Anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu ya Bungoma. Your Excellency, iko kijana nataka kushtaki hapa, huyu ako na ndevu. Wakati Mheshimiwa Jane Kagiri alikuwa anaongea hapa, huyu asikizi, anauliza namba ya simu. Nipatie namba ya Jane. Nimpatie. Haya, chukua 07. Hawa watu wa Mulembe, Your Excellency, ni watu wa maana. Wacha atapewa namba na Jane. Hata nimemwambia Jane Kagiri ako tayari. Na mimi hata rais amekubali waendelee, waendelee wasiendelee? Waendelee. Sio kuunganisha Wakenya. Ile rais anafanya. Kwanza mpokee salamu ya Papa wa Roma. Mmepokea salamu? Papa wa Roma alikuwa ametumwa na rais safari ya nje na anarejea leo. Amenituma salamu kwa watu wa Bungoma. Mheshimiwa Rais, vile Johana amesema na viongozi wengine, tulikuwa hapa mwezi wa 6 mambo ya Madaraka Day, na ukazindua ukasema hii stadium itaendelea na ikamilike, na nashukuru sababu ile jua wananchi walichomeka nayo siku hiyo, sasa ikipata canopy wananchi hawataungua na jua tena, hata wakiangalia mpira na michezo mingine. La mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe umetuonyesha mkiwa na Papa wa Roma na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mambo ya umoja wa nchi yetu, na watu wa Bungoma, watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya, wale wote ni watu ambao wanataka sisi wote kama Wakenya tuishi kwa amani. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo tukiwa hapa Bungoma, usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wa wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali. Na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Sisi wote kama Wakenya, tuwe ni Wakenya kutoka Mlima Kenya, tuwe ni Wakenya kutoka Bonde la Ufa, tuwe kutoka Nyanza ama hapa Mulembe Nation, sisi wote ni Wakenya ambao tuko chini ya serikali ya William Samoei. Watu wa Bungoma mko hapo? Mtakataa watu wa kututenganisha kwa misingi ya ukabila, misingi ya maeneo tutokako, ama itikadi za mambo ya kibinafsi. Haya yote tukomeshe, tuungane na rais na viongozi wengine wote, tuunganishe Wakenya wetu wote. Asanteni na Mungu awabariki.